Chogodo ajinkolo jinkologo kwa uno.
I like it. I like it.
Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, asante sana kuchukua time yako nyingine tena umeendelea catch up na mimi Mnyamwezi GQTV Online kwa more exclusive na stories zingine kara about the make headline kupita kwenye social media. Bwana, leo GQTV Online na sio mbango, ni kujuza na nikusogezea zingine hizi hapa exclusive zenye ujazo wa kutosha. Of course leo zime happen kupita kwenye mkono wangu na leo na exclusive mbili zenye ujazo wa kutosha. Bana, so make sure nigongea like za kutosha na kuendelea kusubscribe this channel kwa more information na full details. Bwana, ngoja nikujuze kitu kimoja. Jana kuna video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye upande wa Instagram. Ilikuwa ikionyesha Mnyamwezi Diamond Platnumz all the way from Tanzania pamoja na Bob Junior. Of course tunapata kuelewa vyema kama before walikuwa marafiki na walikuwa wana uhusiano mkubwa wa kikazi kipindi hicho. Mwana bana, so kuna misunderstandings zilikuwa zimetokea hapa kati mbili tatu zilikawa zimeweka kama kutokuwa na maelewano kati ya Diamond Platnumz na Bob Junior. So, bwana, ngoja nikujuze kitu kimoja, hizo tofauti zao ni kama kila kitu kimekaa mukide. Umeona bana, kila kitu kimeshamaliza hizo mishe, wamesha solve hayo matatizo yao yalikuwa yakisumbua kitambo hicho na nini. So jana nilipata kuona hiyo video ikisambaa kwenye Instagram ya kuonyesha kwamba tofauti zao wameziweka kando, so this time wanaandaa collaboration ambayo itakayokuja. So tulipata kusikia baadhi ya neno moja ambalo Diamond Platnumz alilitoa kwenye hiyo video ya kuongea something big is coming. So vitu vizuri vinakuja. Kwa hiyo so tegemea collaboration ya kwake Bob Junior pamoja na Diamond Platnumz.
Something big to do, by the way.
Video mimi nakusogezea kwako hii hapa, catch up nayo.
Only hits allowed, bro. Hits only. Stay tuned for that. You already know.
Yeah, what's up?
Oi, hitmaker ya nyimbo ya Kwangwaru, Harmonize, Hamo Love, Hamo Mapenzi, Konde Boy himself. So this time amezidi kumake headline kila kukicha na of course so kumake tu headline, anazidi pia kuongeza dom, mkwanja anazidi kuongezeka na family of course inazidi kukua. Tumepata kuona this time Harmonize ameamua kuanzisha bendi yake ambayo atakuwa akitembea nayo kila nchi na kila mkoa ambayo atakuwa anafanya performance zake. Hii ni kuongeza moja ya vionjo vya music kwenye performance yake. Kwa hiyo so this time Harmonize anafanya mazoezi ya kujifua kuanza kufanya performance ya live band na bendi yake, kama tulipata kuona before Diamond Platnumz tulikuwa tukimuona akisafiri na bendi yake kuelekea Mayotte, Ufaransa, Ujerumani pamoja na Marekani na ni vitu kama hizo. So this time round ya Harmonize kufanya vitu vya kwake. So catch up na mimi Love na GQTV Online bwana Somba, unaweza kunifollow kwenye page zangu za Instagram. Instagram inasemeka ni GQTV Online na Facebook pia nasema kwa jina moja la GQTV Online bwana. So next time.
Waist, fire waist, she got the fire waist, fire waist.
Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.